Filamu inafunguka na mwana anapigwa kibao. We ni mjinga eh? Kwa nini unanigusa? Hebu angalieni huyu maskini ananigusa jamani. Unajua gharama hizi nguo wewe? Eh, ushae kununua hata mafuta ya ngozi? Hebu muoneni jamani. Wewe ni mjinga kabisa. Siku nyingine ukiniona hata kivuli changu tu usikisogelee, sawa? Umaskini unadhalilisha sana mazee. Sasa hapa kwa pembeni kuna huyu kichaa hapa alikuwa anacheka kishenzi yani. Huyu mchizi anaitwa Uche. Amesoma lakini bado hajapata ajira. Kicheko cha yule kichaa kikazidisha machungu kwa Uche. Sasa Uche akaja kulalamika kwa mpenzi wake Linda. Lakini muda wote Linda alikuwa bize na simu tu. Sasa Uche kipindi akiwa na kazi alikuwa anajinyima sana ili amsomeshe Linda, akiamini kabisa siku moja watakuja kuoana. Uche alilalamika kishenzi yani, lakini Linda muda wote yuko bize na simu tu. Uche ikabidi aipokonye ile simu. Alipotazama kwenye simu akakuta na chat na mwanaume mwingine aisee. He, haya sasa umeona, umefurahi? Maumivu mara mbili kwa mwana hapa. Usisome message hivyo, tunataniana tu bana. Mchizi ndo akajua mali yake inaliwa hapa. Umelala nao? Linda hakujibu kitu. Nimesoma kila kitu, nataka kujua umelala nao? Linda akakubali. He, nilijua tu ulivyoanza kubadilisha nywele, kubadilisha simu na nguo, nilijua tu kuna kitu hakipo sawa hapa. Mimi na wewe hatuna kazi, umewezaje kupata vyote hivyo wewe? Kwa hiyo chifu ndo anatoka naye, si ndio? Linda akapanda. Usifike huko, hayo matatizo ni ya kwako. Hauoni tuko nje hapa? Unaniambia hivyo? Mimi ndo nimekusomesha kwa pesa zangu. Leta hiyo simu huko. Mchizi akawaka kishenzi yani. Unaniambia hivyo licha ya yote ambayo nimekufanyia? Umefanya nini? Sema. Nimekulipia ada miaka 3, nilikununulia simu ulivyokuwa unahitaji, nilifanya kila kitu kutoka kwenye mshahara wangu mdogo ambao nilikuwa nao, halafu unaniuliza nimekufanyia nini? Kweli? Yaani mtu akikusikiliza anaweza kuhisi umefanya mambo makubwa. Haya, umefanya nini kikubwa cha maana ambacho wengine hawajafanya? Kuna mtu alikulazimisha au nilikuwekea bastola? Kwa hiyo wewe ni malaya, wewe ni mjinga nini? Ndio maana huna hela. Kwenye hiyo ndonga yako ulihisi nitakuwa na wewe peke yako eh? Hivi umejiona? Umeniona mimi nilivyo? Tunaendana hivi? Nilikuwa nakusaidia tu kwa sababu ya chakula, labda na hiyo mashine ya magoli iliyoko kwenye miguu yako, japo na yenyewe hujui namna ya kuitumia vizuri. Penzi la Linda na Uche likafia sokoni aisee. Mchizi aliumia kishenzi unaambiwa. Sasa Uche anaishi na mdogo wake wa kike anaitwa Oluchi. Kwa sasa anasoma chuo na mtu ambaye anamtegemea kulipa ada na kila kitu ni Uche. Oluchi leo anatakiwa kurudi chuoni, kwa hiyo Uche anatakiwa ampe pesa matumizi pamoja na nauli, lakini mchizi kwa sasa pesa hana. Ikabidi Uche amtumie tu ili mdogo wake aende chuoni. Oluchi alishukuru kishenzi hapa. Sasa Uche hakuonekana kuwa sawa, hiki kitu Oluchi alikiona, kwa hiyo akamtaka Uche asikate tamaa. Wanayaona kabisa mapambano yake, namna ambavyo anapambana kwa ajili ya kuisaidia familia yake. Kwa hiyo akampa moyo tu pale kaka yake, vitu hizo mtu wangu. Mchizi anapambana sana kuitunza familia yake, maana watu pekee alionao ni mama yake na huyu mdogo wake wa kike, lakini maisha bado ni magumu kishenzi kwa mchizi. Huyu anaitwa Zui, alisomaga na Uche chuo kimoja. Wakati wa pitapita zake akamwona Uche anahangaika sokoni. Hakuamini kabisa kama mchizi anafanya kazi sokoni, maana alikuwa na akili kishenzi darasani. Zui ikabidi apaki gari yake pembeni ili ajihakikishie hiki kitu aisee. Sifa nyingine ya Zui ni kuwa alikuwa anampenda kishenzi Uche, lakini hakuwahi kuwa kwenye mahusiano. Waliishiaga kuwa marafiki tu kipindi kile wanasoma. Zui akaja kukutana na Gerard ofisini kwake. Huyu mchizi pia alikuwaga classmate wao. Akamuuliza kama ana taarifa za Uche. Gerard akasema alisikiaga tu mchizi ameenda kusoma Ulaya na nini, atakuwa huko kwa sasa. Zoe akasema Uche hayupo nje ya nchi, nimemwona sokoni jana kama yeye vile. Haukumsalimia? Nilimuona alikuwa anabishana na watu. Gerard hakuamini kabisa kama Uche anaweza kufanya kazi sokoni. Zoe akasema inaonekana anateseka sana mchizi, una uhakika ni yeye? Ndiyo, hata ndotoni naweza kumjua Uche. Zoe hakupenda kabisa mazingira ambayo anaishi Uche kwa sasa. Huku Uche mawazo ni mengi mno, maisha yake ni magumu naambiwa. Sasa wakati amekaa hapa akaokota simu, akaambia mamake amezidiwa sana, kwa hiyo amepelekwa hospitali. Ikabidi mchizi amkabidhi biashara yake Jose aende kumuona mama yake, vitu kaizo mtu wangu. Alipofika hospitali daktari akasema inahitajika pesa nyingi sana ili afanyie upasuaji. Sasa atazitoa wapi hizo pesa? Maisha yake ni magumu tu. Akaambiwa inahitajika milioni 10 hadi milioni 15. Sasa atatoa wapi pesa yote hiyo? Hapa alipo anayo pesa ya chakula pamoja na dawa kidogo kwa mgonjwa. Ukisikia maana ya mwanaume ndo hii sasa. Yaani unakutana na matatizo ambayo we mwenyewe ukutarajia kabisa kukutana nayo. Uche aelewe anamsaidia vipi mama yake. Hali yake ni mbaya kishenzi kwa sasa. Mchizi kabidi arudi nyumbani, haelewi maisha yake yanaendaje kwa sasa. Amehitimu chuo ufaulu mzuri, lakini hana pesa. Waliomaliza na ufaulu wa chini wana ajira na wengine wapo nje ya nchi wanaishi maisha mazuri tu, lakini kwake yeye maisha amemkataa kabisa. Pale pale akapigiwa simu, akaambiwa kuna mzigo aliwekea oda kwa ajili ya mpenzi wake, vipi tukuletee? Uche akakataa, anataka arudishiwe pesa yake tu, maana ashavurugana na Linda, yani hana sehemu ya kupeleka tena. Asante Mungu, afadhali pesa kidogo inakuja sasa, naweza kuifanyia jambo la msingi. Kama mtu hakutaki ni bora tu ufanyie jambo la msingi.
Pesa yako kuliko kumuonga mtu ambaye hana thamani na wewe. Uche akakumbuka maisha yake na mpenzi wake Linda, siku ambayo alimaliza chuo walisherekea pamoja na nini, lakini pia siku ambayo alifukuzwa kazi mchizi walilia pamoja ise. Linda akamwahidi mchizi hatakuja kumwacha kwenye hali yoyote ile, iwe kwenye magumu iwe kwenye mazuri, watapita pamoja. Lakini kwa sasa hizi ahadi zote zimeyeyuka ise. Ah, wanawake ni waongo. Aliahidi kabisa tutakuwa pamoja, yuko wapi sasa? Eh, sina pesa, amesha nikimbia tayari. Mchizi akiwa kwenye kibanda chake hapa, akaja Gerard na ndinga kali kishenzi. Uche alipomtazama akamjua ise, hakuamini kabisa kama ni yeye. Walifurahi kishenzi, unaambiwa. Maisha ya Gerard ni mazuri sana, ana ndinga kali, ana ofisi kali, kifupi mchizi ameyapatia maisha. Wakati huo Uche yeye yuko na kibanda chake cha kuuza vocha hapa, kwa hiyo maisha ni magumu kishenzi kwake. Ikabidi wakae kama watu sasa ili wazungumze. Uche akasema alikuwaga na kazi, lakini ugonjwa wa mamake tu uliondoa kila kitu. Nilitakiwa kupandishwa cheo, lakini nikajikuta nimefukuzwa, eti yote kwa sababu tu nilikuwa nachelewa kazini na nilikuwa naishi mbali na ofisi. Pole sana mzee. Haya, achana na matatizo yangu, tuongelee kuhusu wewe sasa. Umepata wapi hizi pesa mzee? Na umenunua chuma kali kishenzi yani. Hii gari ni zaidi ya milioni 100 mzee. Mungu ni mwema tu mzee wangu, anazidi kunibariki, si unaona? Siku zote mwenye pesa hawezi kukuambia siri ya pesa zake. Gerard pia alikuwa anamfichaficha mchizi wake. Gerard akamwambia Uche kuwa amekutana na crush wake wa shuleni. Nani huyo mzee? Si Zoe, umemsahau? Mchizi akacheka kishenzi alipomkumbuka. Akaambiwa alikuwa na wasiwasi kuhusu wewe, maana alikuona sokoni hapa, kwa nini hakunisalimia sasa? Simlaumu, pengine angejiaibisha tu. Sio hivyo mzee. Uche akasema nahisi atakuwa ameolewa na ana watoto sasa hivi. Sidhani, maana sijaona pete, lakini nadhani yuko vizuri tu. Gerard akampa milioni 1 Uche ili imsaidie kwenye maisha yake. Mchizi akazimia pale pale, maana akapewa pesa nyingi kishenzi unaambiwa. We mzee, mimi sio mwanamke ujue, unanipa pesa yote hii au unadhani mimi ni mwanamke utalala na mimi? Mimi sio mwanamke mzee, ni mwanaume. Eh, lifikirie hilo, maana usije ukawa unanipa pesa hivi unadhani mimi ni mwanamke. Gerard akasema atamuunganisha kwenye ajenti yake ili apate kazi ya kuuza viwanja pamoja na nyumba ambazo zimemalizwa kujengwa, lakini pia akifanya hiyo kazi atakuwa anapata pasenti yake. Uche alishukuru kishenzi unaambiwa. Uche anampenda sana mama yake. Baada ya kupata pesa kidogo tu akamletea chakula hapo hospitali, lakini mama aliona tabasamu ambalo sio la kawaida kwa Uche. Uche akasema amepata kazi na hivi karibuni mama atafanyiwa upasuaji. Mama akatoa baraka nyingi mno kwa mwanaye. Basi bana mchizi akaanza kazi ya kuuza nyumba, anapambana kishenzi unaambiwa. Lengo tu apate pesa matibabu ya mama yake. Licha kazi ya udalali hakuacha kuja kwenye kibanda chake, napo alikuwa anapiga kazi kishenzi unaambiwa. Leo Zoe akaja ofisini kwa Uche, mwana hakuamini kabisa kumuona hapa. Umependeza sana Zoe. Mchizi kabidi amkaribisha kae, muda wote ana wasiwasi tu. Mwani kabidi amwagizie maji ya kunywa na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Sasa Zoe alizaliwa kwenye familia ya kitajiri sana, ndio maana mchizi kama haamini kumuona hapa. Uche kabidi amweleze Zoe kila kitu ambacho kimemkuta. Zoe akasema upo kwenye njia sahihi kwa sasa, ikizingatia umepata kazi kwenye real estate na marafiki zako pia tupo hapa, kwa hiyo usijali kabisa. Kipindi wapo shuleni, Uche alikuwa ni mtu wa mademu kishenzian na Zui alikuwa anapendwa na kila mwanaume shuleni, si wakaanza kukumbishiana. Sasa Zui anampenda kishenzi Uche, Uche naye anampenda sana Zui, lakini hawajui wapi pa kuanzia. Vipi, una mchumba au mpenzi? Zui akasema hana. Vipi wewe? Nina uhakika una mademu kibao tu. Uche akasema yuko single kwa sasa. Hadi Zoe akashangaa, hakuamini kabisa hiki kitu, yaani mchizi yuko single. Uche kapambana sana leo, lakini hakuna mtu aliyenunua nyumba. Amerudi nyumbani kapa, mawazo ni mengi kishenzi kwa mchizi, ikizingatia zinahitajika pesa nyingi sana ili mama yake atibiwe. Pale pale akaokota simu ya Gerard akamwambia hakuna mteja aliyenunua nyumba leo, kwa hiyo amerudi nyumbani kapa kabisa. Gerard akamtaka waonane ili ampe njia ya kupata wateja haraka. Basi bana Uche akaja kuonana na Gerard usiku usiku. Wakiwa wanaongea, Gerard akaokota simu akaambiwa kuna mteja alikuwa anataka kununua nyumba moja ambayo ameijenga Gerard. Gerard akasema haiuzi hiyo nyumba chini ya milioni 900.